Yaani changamoto inayoendelea kwa hivi sasa ni kwamba mara ya mwisho kuna wakati location za Humphrey Polepole zilikuwa zikiwachanganya sana Tanzania. Kuna wakati location ilikuwa inasoma akiwepo nchini Australia na kuna wakati pia alikuwa katika baadhi ya nchi tofauti tofauti, na ndio maana pia hata kwa kauli aliyoizungumza kamanda wa jeshi la Dar es Salaam kanda maalum ambaye ni Muliro Jumanne Muliro mara baada ya kuweza kuzungumza pia kwamba kiuhalisia, yani inavyosadikika kwa kauli ya mwisho ilikuwa ni kwamba Humphrey Polepole alikuwa nje ya nchi. Sasa kumekuwa na utengenezwaji wa matukio ambayo hivi sasa yamekuwa yakiendelea kutengenezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa lengo la kumchafua Rais Samia Suluhu Hassan. Nitakukumbusha kwa Captain Tesha, watu nafikiri watakuwa wanajisaulisha, lakini ukweli ni kwamba Captain Tesha ametengenezewa tukio la kuwachanganya Watanzania na ionekane kwamba Rais Samia Suluhu Hassan kweli hakubaliki na makapteni ambao ni wanajeshi, tena jeshi la JWTZ ambao ni jeshi la wananchi hapa nchini Tanzania. Lakini tena mara baada ya tukio hilo limekuja tukio lingine ambalo imekuwa tu ni ghafla, yani mchezo ni kama unatengenezwa na kuchezwa tu bila ya kuweza kufahamika kwamba Humphrey Polepole imekuwaje na ni kwa nini tena michezo hii imeanza kutengenezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa lengo la kuvuruga amani, lakini pia na kuendelea uchochezi uwepo mkubwa, ili mradi siku ya tarehe 29 watu wafanye vurugu na kutengeneza uchochezi ambao unaweza ukaharibu kabisa amani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo kwa hivi sasa kumekuwa na michezo mingi inayochezwa na vyama pinzani kwa lengo la kumchafua Rais Samia Suluhu Hassan. Hata kama mtu ana madhaifu yake, lakini pia kuna wakati ambapo michezo inachezwa. Kama tunavyojua siasa ni mchezo mchafu, yani amini usiamini. Kwa hiyo michezo ni mingi inayochezwa ya kuharibiana na ya kuchafuliana kwa lengo la mtu kutengeneza ile credit katika upande wa madaraka.